Migogoro baina ya jamii katika kaunti ya Garissa inaonekana kushika kasi na kuathiri usalama wa wakazi wa eneo hilo. Ikizingatiwa ukosefu wa amani, sasa baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo wametoa wito wa mazungumzo ya amani ili kumaliza vita hivyo kati ya mpaka wa Garissa na Isiolo.
Wamechoma mamanyata za wakina mama. Wakina mama sasa wenyewe hawana manyata ya kuishi.
Ni kama maka moja na meza moja inaendelea. Karibu watu 40 walikufa kwa kila upande.
Vita vinavyoshuhudiwa maeneo haya imepelekea mamia ya watu kupoteza maisha yao, mali yenye thamani kuharibiwa, huku mifugo wakiibiwa.
Why are they fighting? Why? Kwa nini why are you killing the innocent, a Muslim person? Kambi Samaki around 2 weeks, 3 weeks before has burned all the village na watu waliuliwa zote.
Sasa tunaomba serikali wachukue hatua.
Wakazi hao sasa wanataka wanasiasa na viongozi mbalimbali katika sekta ya usalama kutoka pande zote mbili kushirikiana, kwani wamechoka kuishi na uoga na hofu pamoja na kupoteza mali na wapendwa wao vilevile.
From Garissa County are peace-loving citizens. They are peace-loving. All the politicians from all sub-counties in Garissa are peace-loving. But on the contrary, those from Isiolo are against that.
Wasiala wale Waislamu, most of them they are Muslims. Garissa and 99% are Muslims. Why are they fighting? Why? Kwa nini why are you killing the innocent, a Muslim person?
Ikumbukwe kuwa wiki hii kumekuwa na mapigano yaliyopelekea watu wawili kuaga huku wanane wakiachwa na majeraha mabaya. Nikiripotia runinga ya Kirk, jina langu ni Faith Kaulu.